Kwa kulitumia shirika letu la umeme kwa maana ZECO, tumeingia mkataba mwingine wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu za upepo. Mara nyingi sana tumekuwa tunakutana na wawekezaji ambao tunaenda nao katika mazungumzo na kazi ya mikataba tumemaliza na shughuli za kuanza kuzalisha ama kutengeneza viwanda vya kuzalishia umeme vinaanza ni ya jua kwa ajili ya tunaita solar power. Lakini this time tumekuja na scenario mpya ya kutaka kuzalisha umeme Zanzibar kwa kutumia nguvu za upepo. Tumekuwa na majadiliano ya karibu mwaka mzima na kampuni yetu na kampuni hii ya Asel and Sons kutoka China, ambao hawa ni wazalishaji wa mitambo ya kuzalishia umeme wa jua. Walikuja kwetu serikalini na kututaka kwamba baada ya kuona tuna mahitaji ya umeme, na mkiangalia sasa hivi kuna tatizo la mabadiliko ya nchi duniani. Kwa hiyo sisi kama Zanzibar tunataka na sisi tuingie kwenye uzalishaji wa umeme kwa kutumia umeme mbadala.
Shirikishi tu peke yake ya Mangapwani ikienda katika full load inatumia karibu megawati 10, na mimi tuna line ya megawati 17 tu. Kwa hiyo lazima tunahitaji uzalishaji mwingine. Na kule Matemwe tuna megawati 16 ambapo hali sio mbaya sana. Tuna line nyingine mbili zinakwenda Fumba, kila moja na megawati 17. Ile ya megawati 17 Fumba mpya uwae wake sio mzuri sana, kwa sasa hivi capacity yake ni megawati 14. Na ile nyingine ya zamani kidogo wae wake umechakaa, megawati 17 feeder line yake, lakini ina uwezo kubeba megawati 10. Tunazo line nyingine zinazokwenda kusini, moja inaenda Chwaka, moja inakwenda kule Kizimkazi. Ile ya Kizimkazi zote ni megawati 17. Ile ya Kizimkazi kwa sasa hivi ina run kwenye megawati 19. Ndio maana ukakuta kule kusini kusini umeme unakatika katika sana. Lakini kufikia Jumapili tukawa tumerekebisha hali hiyo kidogo.
Along with the assistance of Ms. Honorable Joseph Kilangi and MD Haj Muhammad Haj. It's been a long coming, and we do believe this is a great opportunity for Zanzibar. And it's going to be a real model for Zanzibar to show the sustainability of renewable energy. Apart from that, it's going to be another additional tourism attraction as well, because our initial plan is to construct a facility that can be utilized as well as other people can be utilized. Windmill turbines is way, way different than solar. For us, we do believe that with windmill, we will be able to still utilize the land where it is used. And as His Honorable Katibu stated that we have gone through tough negotiations for almost, I can say almost 1 year we've been negotiating along with the legal team, and we praise Allah to reach this stage, to come and sign the PPA now, and looking forward to start and work. And we believe you'll be starting to see activities on the ground during or before Ramadan, inshallah.